Isopo TV tuko ku centre ya enrôlement inachopatikana kuepe adabu, na yote ni kutaka kufahamisha wewe ambaye ni mpenzi wa Isopo TV, kutaka kufahamisha ni kiasi gani enrôlement inaendelea kufanyika nchini kote, na sitakuwa mwingi zaidi, utakwenda kusikia malalamiko kuhusiana na watu ambao wanachunga kadi ya uchaguzi, na vile vile utapata kusikia mengi kuhusiana na mkuu wa sento hii ambaye ni Muyuku. Naam, tuko na mmoja dada hapa ambaye anasubiria kadi ya uchaguzi na atakwenda kujifahamisha mwenyewe na atuambie ni muda gani ashakaa hapa kwa kuchunga kadi na anategemea mpaka wakati gani ndo atapata kadi. Karibu sana dada.
Na mimi naitwa kwa jina la Zawadi Waziri, nakuya leo kutoka Uvira. Mais nilishaona madifficultés zimoya ziko hapa. Problème kwanza ya bakaaji kwanza ndio problème ya kwanza. Chumi na yo à partir ya ikamba zibanatia mkaaji aisitoka aingie mule ndani ya kamba na yakuwa wakwenda kujienrôler, njo débat ya kwanza kwanza ile ni bakwatia désordre fasi ya kazi na kumenacer ba polisi juu banabajua, banabaona, ababaheshimie. Mais hapa kwetu Kiliba batu abacomprendre, batu banatia maidéologie tu ya kupigana, ya kuharibisha kazi ifungiwe. Njo problème ni mimi naona iko hapa.
Lea kufika hapa siku ya leo kutaka kujua mengi zaidi kuhusiana na carte d'électeur, ni kipi ambacho mwananchi anatakiwa afanze ama aeneze condition gani inatakiwa mpaka mtu akuwe na carte ya uchaguzi. Karibu.
Ndiyo, nashukuru kuwapokea katika bureau yetu. Kila mwananchi mkongomani yeyote anastahili apate carte, na katika kupata ile carte, kama alikuwa na carte ya zamani, ni ile ndio ataonyesha. Kama ni mwanafunzi atakuya na carte yake d'élève, sababu ile itajustifie kama tutaandika numéro ku fiche yake, na ile inaenda kujustifie kama ni mwanafunzi. Kama ni mtu ni mdogo sana wa miaka 17, njo wale bakuleta macarte wakati wanakuwa kwa masomo, lakini kama hakuwa kwa masomo anapashwa kufika na kuwe batémoins batatu. Pamoja na batémoins bale batatu kutakuwa chef d'avenue au nyumba kumi mwenye atasigner kwa ile carte, kwa ile fiche yake kama témoignage ule ameeneza mwaka bo. Kwa wengine au kama hana nani ile carte d'élève, lakini anapaswa kufika na attestation de naissance. Ile attestation de naissance itatuonyesha kama alishaeneza miaka, lakini tunaruhusiwa mwenye kuwa na miaka 16, miaka 17, normalement mwenye kwa kawaida mwenye kuwa na miaka 18, lakini bale nabo banaturuhusia tubaenrôler. Asante.
Asante sana mzee. Na utofauti gani unaona mu ile enrôlement ilipita na hii ya sasa, utofauti iko wapi?
Utofauti kwa ile enrôlement ya mbele, kwa kweli nayua kama hapa vyenye tunisha remarquer zaidi ni ukosefu ambao batterie zetu ziko faible sana. Zile ziko zinaharibika, lakini mbele tulikuwa na générateur, na ile générateur tulikuwa tukiiwasha na mara moja na charge mabatterie na tuna enrôler batu vizuri. Asante.
Ndiyo, maana yake hiyo iko mu madifficultés zenye mnaendelea kukutanana nazo.
Ndiyo, ile iko mu madifficultés zenye tunakuwa nazo juu ya ile udhaifu wa mabatterie. La pili, kwangu hapa nimekutana katika shida sababu niko na mashini mbili na zile mashini mbili inakuwa karibuni siku 3 hazitumiki. Zilienda banakatengeneza ile ile même erreur yenye inatokea tena inakuya ku imprimante. Naona iko hapa nafasi ya photo inaharibisha sana. Basi nimekwisha kuharibisha karibuni ma carte karibuni 10 yenye nakuwa hapa mu bureau. Ile hatujui sasa iko namna gani, lakini Mungu akisaidia, labda inaweza kutokea.
Ndiyo, asante mzee. Na kwa siku mna enrôler watu ngapi tuseme?
Kwa siku kama mashini ziko sawa, kwa siku tunafanya mashini naweza kufanya 40. Kama udhaifu tu kwa hii masiku ilipita tulikuwa tukifanya labda ni 30, lakini kuko siku moya tulifanya kwa mashini moya batu 50.
Watu 50.
Na mashini zikaendelea saa kuharibika.
Asante sana mzee. Tunaona watu kama wako wengi saizi, wengi kabisa ambao hawajapita na siku kama kuna baki kama siku mbili. Je, mtawamaliza ama mtaongeza siku?
Kwa kuongeza siku siwezi kujibia kitu, sababu sio mie mwenye nasimamia CENI. Wakubwa wenyewe wanasimamia CENI, wanajua magumu zetu na wanajua umati wa watu gisi huko, njo hali wao ile kesho iko kungambo yao, wao njo watajua. Kwa kweli watu ni wengi sana.